فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمصيطر.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Fadhakkir TV popote pale ulipo, jina langu naitwa Hamisi Saidi Kabuma. E bwana, mimi nafahamu wazi kabisa kwamba wewe ni mtu ambaye ni mtu mwema sana, ni mtu ambaye huna ugomvi na mtu, mtu ambaye huna matatizo na watu, lakini watu hawaishi kukusema, watu hawaishi kukuponda, wala watu hawaishi kukuzungumza vibaya kwa kile ambacho wanachojisikia wao kukifanya. Na kila unapojaribu kumwomba Mwenyezi Mungu akunusuru na hili, unakuta kwamba majibu bado hayarudi. Unadhulumiwa, unamwomba Mwenyezi Mungu, majibu hayarudi. Unakerwa, unamwomba Mwenyezi Mungu, majibu ya hayarudi. Basi nikujuze ya kwamba ndugu yangu mtazamaji wa Fadhakkir TV, Mwenyezi Mungu sio kama hakusikii yale ambayo unayomuomba, na wala sio kama haoni yale unayofanyiwa. Anayaona na anayasikia, lakini anasubiri katika muda maalum kutimiza hayo ambayo wewe unayomuomba kwa kile unachopitia. Ndipo wahenga wa Kiarabu wanasema, inna Allaha la yansa man abkaka wa man qahrak wa man dhalamak. Mwenyezi Mungu hajamsahau yule ambaye wewe aliyekutapeli, aliyekudhulumu, aliyekukera, aliyekufanya mpaka ulie. Wanasema fakun ala yaqinan, bas kuwa mwenye yaqini, anna alhuquqa sataruddu yauman, kwamba ipo siku haki yako ya kufanyiwa haya yote yatarudi. Karibu sana mtazamaji wa Fadhakkir TV katika kipindi chako kizuri kabisa cha Jibu Uzawadiwe, na leo kwa mara ya kwanza tumetia nanga maeneo ya hapa ya Tabata Segerea mwisho, kuja kuwa challenge wakazi wa eneo hili, lipi ambalo wataliweza kulijibu katika yale maswali yetu. Na swali letu katika siku ya leo linasema ya kwamba ni swala ipi ambayo katika zile swala tano za faradhi aina atahiyatu? Ni swala ipi ambayo katika zile swala tano za faradhi hakuna atahiyatu? Jibu lake ni kwamba swala zote zina tahiyatu, hakuna swala isiyokuwa na tahiyatu. Karibu sana. Nyuma ya kamera ndugu yangu pale Adinani Mchaga. Jina langu Hamis Kabuma, hii ni Fadhakkir TV. Karibu sana kaka. Vipi bana, vipi hali ndugu?
Alhamdulillah.
Kwema kabisa.
Alhamdulillah.
Bana, jina langu naitwa Hamis Kabuma tokea Fadhakkir TV. Ndugu yangu unaitwa nani?
Naitwa Steven Gabriel Ilamba.
Steven?
Steven Gabriel Ilamba.
Ah, okay. Steven. Kwa mfano umerudi nyumbani, sawa eh? Si umeoa kaka?
Nimeoa na mke na watoto, sio mtoto, wawili.
Una mke? Una mtoto? Una watoto wangapi? Wawili. Mfano umerudi nyumbani, katika wanao mmojawapo kadokoa mboga. Sasa kama baba, hebu fanya kama unamsema mwanao kwa kosa alilofanya.
Niseme kama namsema mwanangu kwa kosa alilofanya.
Yaani hebu react kama baba sasa umechukia unamsema mtoto wako.
Mwanangu, kwa nini unakuwa unadokoa mboga? Wewe unaona ni sahihi kudokoa mboga wakati mama yako amepika kwa ajili yako?
Sawa sawa.
Kwa nini usiwe mvumilivu tu afu kisha utakula?
Sawa sawa. Nashukuru sana. Asante sana. Sahi. Mwamba vipi? Faida ndugu yangu.
Makini.
Fresh kabisa.
Makini sana.
Bwana, jina langu naitwa Hamis Kabuma natokea Fadhakkir TV. Kaka unaitwa nani?
Ah, mimi naitwa Marius aka Che Guevara, mkali wa Segerea hapa.
Kaka Segerea.
Yeah man.
Nani umesema Omari?
Marius.
Marius.
Yeah.
Sawa sawa. Bwana Marius yeye.
Yeah.
Bwana, hivi kazi yako bodaboda hii, sawa? Hivi kwa siku unaingiza shilingi ngapi?
Ah, unajua hii hapa rafiki yangu kwanza hii kwanza ni personal issue.
Ndio, sawa sawa. Ndio.
Alafu kuna wengine wanakuwa hawezi kujua exact wanapata shilingi, lakini mimi nitakuwa labda nita expose kipato changu, sio mbaya, lakini kwa haraka haraka umepiga nini, umekula kula kila kitu nyumbani, unaweza karudi shilingi 45 hivi na penyewe kibishi sasa.
Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa. Ndio. Kwa siku hiyo. Sawa sawa.
Lakini kama hali nzuri nini mambo za tauni tauni za kwenda na kurudi, mbona 60 70 chapu tu unapata.
Ndio. Sawa sawa. Bwana mzee Segerea, nashukuru sana kaka.
Oya, makini sana.
Tupo pamoja ndugu yangu.
Oya, I think.
Poa poa. Blaza, vipi hali bwana?
Inakuwaje?
Kwema kabisa.
Kwa barakati.
Sawa fresh. Bwana, jina langu naitwa Hamis Kabuma natokea Fadhakkir TV. Ndugu yangu unaitwa nani?
Naitwa Hamza Dilunga.
Hamza Dilunga.
Ndio.
Bwana Hamza, sisi tuna maswali mtaani hapa mepesi sana, maswali ya dini. Ukipata kuna pesa taslimu hii hapa kama zawadi yako.
Ndio.
Swali nasema hivi. Waislamu si wana zile swala tano wamefaradhishiwa.
Ndio.
Asubuhi, magharibi, ngapi ngapi mpaka muda kwenda kulala ule.
Ndio.
Katika swala zote hizi ni swala ipi ambayo haina tahiyatu? Yaani hakuna tahiyatu.
Sasa mbona mimi sijabezi sana katika imani.
Umesahau kidogo. Kabisa kaka.
Kabisa ndugu yangu.
Basi nashukuru sana ndugu yangu.
Inshallah.
Leo Fadhakkir TV saa 1 jioni kupitia YouTube tunatoa jibu sahihi. Asante sana.
Sawa, nashukuru. Asante sana.
Fresh. Bwana wazee, vipi hali bwana?
Safi.
Kwema kabisa.
Kwema ndugu yangu.
Bwana, jina langu naitwa Hamis Kabuma tokea Fadhakkir TV. Kaka anaitwa nani?
Mimi naitwa Abdalla Ramadhani Msulwa.
Dar Ramadhani Msorwa.
Msulwa.
Bwana, sio maswali mtaani hapa, au sio bwana? Ukipata vizuri kuna pesa hii hapa unachukua kama kawaida yako, ni pesa taslim kabisa ndugu yangu.
Ah, sawa.
Au sio bwana? Usiogope, ni mepesi sana maswali ya dini tu ya kawaida sana.
Sawa.
Sawa. Waislamu si wana swala tano zile zimefaradhishwa. Katika zile swala tano, swala ipi ambayo haina tahiyatu kabisa yani? Yani kile kikao cha tahiyatu kile, swala ipi?
Katika swala
Katika zile swala tano kuna swala moja ambayo haina tahiyatu yani. Hiyo swala ni ipi? Itaje.
mimi naona kama na zote zinazo bwana.
Zote zinazo. Ah bwana bwana bwana.
Kweli kweli.
Sio asubuhi hivi.
Hapana, zote bwana zinatahia.
Atahiyatu hakuna yani.
Zote zinazo.
Kabisa.
Yeah.
Una ushahidi na uhakika kabisa.
Na uhakika.
Hebu tuthibitishie kwamba ni kweli au kama si kweli, hebu tuambie bwana.
Unajua ni yaani bwana mimi bwana najua kuswali ila sema yaani kufuatilia sana vile au sio?
Ndio.
Mimi sijajua bado.
Bwana kaka, nashukuru sana ndugu yangu, umepata.
Nimepata?
Umepata kaka.
Basi nashukuru.
Hebu kamata kwanza hii. Soma imeandikwaje?
Fadhakkir TV.
Hebu ifungue, kuna hela kweli au tunadanganywa tu?
Hapa tumedanganywa.
Hebu fungua kwanza. Kuna hela kweli au uongo tu?
Wala hiyo.
Hebu toa kwanza, toa kwanza. Watazamaji watakawashuhudie pale kweli.
Ya 5,000 bwana.
Shingapi hiyo? Alafu kiwembe kabisa yani.
Mpya kabisa.
Hebu ionyeshe kule. Bwana nashukuru sana bwana.
Poa poa baba.
Usiwatajie wenzio. Mzee vipi hali bwana? Vipi hali? Kwema kabisa.
Shwari.
Jina langu naitwa Hamisi Saidi Kabuma, natokea Fadhakkir TV. Samahani, unaitwa nani mzee wangu?
Mimi naitwa Amani John.
Amani John.
Yes.
Sawa sawa. Amani, mfano nyumbani, sawa eh? Unakuja kazini utafuta riziki za hapa na pale. Unakuta unarudi nyumbani unakuta kwamba yani nyumba yako pale mlango umefungwa afu bila sababu za msingi yani hakuna. Je, utafanyaje ikitokea issue kama hii?
Lazima nitulie kwanza, nifate utaratibu wa kuuliza na kujua aliyefunga ni nani, kwa sababu na kwa nini kafunga yani.
Sawa sawa. Ndio. Na kwa nini? Sawa sawa.
Maana lazima nijue ni sababu zipi kafunga kwa nini.
Ndio.
Nikishajua kitakachoendelea ni kujua sababu iliyosababisha kufungwa mlango wangu kwa nini.
Sawa sawa. Basi nashukuru sana mzee wangu. Asante sana kaka.
Tuko pamoja, umetisha.
Tupo pamoja sana.
Kila la heri, kazi njema pamoja.
Asante sana. Haya haya. Oya, vipi mdogo wangu? Kwema kabisa.
Kwema.
Naitwa Jango, usiogope bwana.
Jamaa.
Naitwa Hamis Kabuma, natokea Fadhakkir TV. Mdogo wangu unaitwa nani?
Samueli.
Samueli.
Ehe.
Samueli nani?
Joseph Fabian.
Samueli Joseph. Unasoma shule gani?
Fabian. Migombani.
Migombani. Kidato cha ngapi?
Cha pili.
Cha pili. Somo lipi ambalo wewe shuleni unalikubali sana yani katika masomo yote unayosoma?
Somo nini? Civics.
Civics. Hivi monarchy government ni serikali aina gani?
Nini?
Monarchy government.
Mona. Ona. Nimesoma ila
Au kuna aina ngapi za umaskini?
za umaskini
How many types of poverty?
mbili.
Ipi na ipi?
Kuzitaja sasa ndo shida.
Nenda kusaidia moja. Kuna absolute poverty, wewe taja nyingine.
Labda tuende somo jingine.
Umesahau. Somo lingine lipi unalijua wewe?
Labda Kiswahili.
Kiswahili. Sawa sawa. Bwana, Kiswahili bwana, kuna kitabu kinaitwa Mama Ntilie Form 3 eh?
Mama ntilie form 3 hivyo hamna.
Form 3. Basi nashukuru sana mdogo wangu. Asante sana. Ah, Segerea hiyo, Segerea, Segerea. Mzee wangu we. Asalamu alaykum jamani.
Alaikum salam.
Vipi hali mzee?
Ndio salama.
Kwema kabisa.
Kwema ndugu yangu.
Mzee za mihangaiko kwanza, pole na kazi.
Tunashukuru sana ndugu yangu.
Naona mchaka mchaka utafuta riziki kama kawaida.
Kama unapambana ndugu yangu, unapambana kama kawaida.
Fantashiru unazingatiwa.
Kama kawaida.
Sahihi kabisa.
Fantashiru fil ardhi ndio hii.
Sawa sawa kabisa. Mzee wangu ananitisha hapa.
Karibu ndugu yangu.
Sawa.
Ana ukazini hapo.
Mzee bwana, sisi tuna maswali mtaani hapa ya dini. Mtu ukipata hapa una pesa taslimu unajishindia kabisa.
Ndio sasa.
Maswali mepesi sana, ni maswali mepesi mno ya dini yani. Swali nasema hivi. Katika zile swala tano, sawa, Kuna swala moja ambayo haina tahiyatu. Ni swala ipi?
Hakuna swala ambayo haina tahiyatu.
Hakuna. Kabisa mzee.
Kabisa kabisa.
Mbona kama magharibi haina hiyo?
Swala zote zina tahiyatu.
Zipo.
Zote zina tahiyatu.
Kwa ushahidi?
Hata wewe unajua kama
Mimi sijui, ndio maana nauliza mzee, mwenye kuuliza ataka kujua.
Ushahidi, kila mtu anasali swala zote tano zina tahiyatu.
Kabisa.
Zote. Kuanzia swala dhuhuri mpaka asubuhi zote zina tahiyatu.
Mashallah, mzee wangu umepata.
Ndio.
Na kama umepata samani mzee, kamata ibahasha. Isome hapo mbele imeandikwaje? Haya, mhudumie kwanza, mhudumie.
12,000 hapa, 10,000 hapa, 7,000 hapa, 6,000, 8,000 hapa, 10,000 hapa, 15. Hapa 5,000 5 hapa. Huko 10,000, hapa 7,000, hapa 8,000, hapa 10, 10, hapa 10.
Samaki wenyewe kabisa.
Na huyu.
Isome hapo mbele imeandikwaje mzee? Fadhakir TV. Hebu ifungue sasa. Je, ndani kuna hela kweli?
Mimi niko kazini hapa.
Haina shida, najua mimi
hela ikosi huko.
Hela ikosi. Hebu itoe kwanza, itoe.
Hela ipo.
Hebu toa kwanza, kweli kuna hela au tunadanganya watu hapa?
Inaonekana mwanangu.
Hebu itoe kwanza.
Kidogo hela inaonekana hii hapa hii.
Shingapi?
Inaonekana 5,000.
Ionyeshe kule, ionyeshe kule.
Unaona 5,000 hii, 5,000 hii.
La mwisho kumalizia mzee, unawashauri nini Waislamu kujifunza dini yao?
Waislamu wapambane, alafu wajitahidi kusoma dini yao.
Sawa sawa.
Kabla wajitahidi kusoma dini yao kwa sababu dini ina changamoto.
Sahihi kabisa.
Kwa wasikilize mitandao, wasikilize changamoto.
Sawa sawa.
Wapambane, wasome sana Waislamu.
Sawa sawa. Nashukuru sana mzee.
Asante sana.
Asante sana.
Kazi njema, nashukuru sana.
Bwana mtazamaji wa Fadhakkir TV, hao wakazi wa Segerea, bwana wananitisha. Wananitisha sana. Kaka vipi hali? Kwema kabisa.
Fresh kwema.
Jina langu naitwa Hamis Saidi Kabuma, natokea Fadhakkir TV. Ndugu yangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Ashraf.
Ashraf nani sasa?
Asman.
Ashraf Asmani. Bwana sisi tuna maswali hapa, sawa? Tunakuuliza maswali ya dini. Ukipata tunakupongeza kwa kupata kwako, lakini ukikosea tunakupa elimu vile vile. Uko tayari? Swali nasema hivi. Hebu tusogee kwa huko kidogo barabarani hapa. Swala ipi ya kwanza kufaradhishwa katika zile swala tano?
Shahada. Bado sijajua.
Bado hujajua. Katika zile swala tano zile kuna subuhi ya dhuhuri, al-asri, magharibi, isha. Ipi ambayo ya kwanza kufaradhishwa?
Ni
Umesahau kidogo.
Nimeshasahau.
Basi mimi nakupa elimu ndugu yangu.
Naam.
Swala ya kwanza katika zile tano ya kwanza kufaradhishwa ni swala ya dhuhuri. Au sio? Najua utosahau tena.
Yes.
Shukrani sana. Kaka vipi mambo bwana?
Fresh.
Kwema kabisa.
Kwema.
Jina langu Hamisi Saidi Kabuma natokea Fadhakkir TV. Ndugu yangu unaitwa nani?
Mimi Shabani Chabedwa.
Shabani.
Ndio.
Sawa sawa. Shabani bwana, sisi tuna maswali mtaani.
Sawa.
Ukipata tunakupongeza.
Hamna noma.
Na ukikosa pia tunakupa elimu.
Niulize kabla sijakosa.
Sawa sawa. Katika zile swala tano, sawa, Swala ipi ni ya kwanza kufaradhishwa?
Mimi ni Muislamu sana. Ila hapo sasa. Hapo bana nitakuwa nimekosa zawadi.
Umekosa zawadi?
Ni kweli.
Ajaribu bwana.
Umesema ya kwanza ni ipi kufanyaje?
Ipi ya kwanza kufaradhishwa yani ipi?
Kufaradhishwa. Si asubuhi ile kabisa hii inaitwaje?
Basi mimi nakusaidia ndugu yangu.
Haya.
Swala ya kwanza kufaradhishwa ni swala ya dhuhuri.
Dhuhuri. Sawa. Inshallah.
Nashukuru sana.
Nashukuru pia.
Sawa sawa. Kaka. Vipi hali bwana?
Nakuaje?
Kwema kabisa.
Kwema.
Unaona unanitisha?
Sikutishi.
Au sio?
Hali ya kawaida.
Sasa bwana, jina langu ni Hamisi Saidi Kabuma natokea Fadhakkir TV. Ndugu yangu unaitwa nani?
Naitwa Burhani Saidi.
Burhani Saidi. Bwana, sisi tuna maswali mtaani ndugu yangu, au sio bwana Burhani? Ukipata tunakupongeza na ukikosa tunakupa elimu.
Kama swali gani?
Vizuri sana. Swali linasema hivi. Katika zile swala tano zile za faradhi zile ambazo Waislamu wanaziswali kila siku, Ni swala ipi ya kwanza kufaradhishwa?
Ah, hapo itakuwa mpagumu kwangu.
Na umesahau kidogo. Sasa kama umesahau, mimi wajibu wangu kukukumbusha ndugu yangu, nakusaidia.
Ehe.
Swala ya kwanza kufaradhishwa katika zile tano ni swala ya dhuhuri.
Sio alfajiri.
Hapana, hapana, ya dhuhuri.
Ehe.
Basi nashukuru sana kaka.
Haya haya.
Asante sana.
Inunue pepo yako kwa mali alizokujalia Allah. Changia sasa Fadhakkir TV kwa ajili ya dini yako. Unaweza kuchangia kupitia M-Pesa namba 0755848508, Tigo Pesa namba 0718820808, Airtel Money namba 0698313968. Kumbuka, jina ni Fadhakkir TV. Hakika ukumbusho unawafaa wenye kuamini. Mungu akubariki sana.
Bwana kaka, vipi hali?
Salama.
Kwema kabisa.
Kwema kabisa.
Jina langu naitwa Hamis Kabuma natokea Fadhakkir TV. Kaka unaitwa nani?
Naitwa Ismail Hamisi.
Ismaili nani? Bwana Ismaili, samahani kidogo, hebu tugeukie hivi kidogo. Samahani kidogo. Sisi tuna maswali mtaani bwana, au sio? Mtu akipata tunampongeza kwa kupata kwake na akikosa tunampa elimu.
Sawa.
Maswali mepesi sana ya dini shehe.
Sawa.
Sawa sawa.
Ile gani?
Ehe, swali nasema hivi. Katika zile swala tano za Waislamu, swala tano zile, swala ipi ni ya kwanza kufaradhishwa?
Sala ipi ni ya kwanza kufarazishwa? Sala ya asubuhi.
Ya asubuhi, alfajiri.
Alfajiri. Eh.
Kweli kabisa.
Mimi ndo najua hivyo.
Unajua hivyo.
Eh.
Sawa sawa, basi mimi nakusaidia.
Sawa.
Nakupa elimu.
Sawa.
Katika swala ya zile tano ya kwanza kufaradhishwa ni ya dhuhuri.
Sawa.
Ya dhuhuri. Sawa sawa.
Sawa, nimekubali.
Katika zile swala tano, swala ipi ambayo haina tahiyatu kabisa?
Haina tahiyatu.
Kuna moja hiyo, yani tahiyatu hakuna kabisa, ni swala ipi?
Aishai.
Isha.
Eh.
Isha. Sio la asili ya saa 10.
Hapana.
Basi umepatia, lakini nakusaidia, umekosa kidogo.
Sawa.
Hakuna swala isiyokuwa na tahiyatu. Swala zote tahiyatu zipo. Nashukuru sana kaka.
Haya.
Asante sana. Tayeb. Bwana mtazamaji wa Fadhakkir TV, hao ndio wakazi wa maeneo haya ya Tabata Segerea mwisho, ambapo walikuwa wakijibu swali letu la jibu uzawadie, swali ambalo lilikuwa likihoji na kuuliza ya kwamba swala ipi katika zile swala tano ambayo haina tahiyatu, swala ipi katika zile swala tano ambayo haina atahiyatu. Jibu lake ni kwamba hakuna swala ambayo isiyokuwa na atahiyatu, swala zote atahiyatu zipo. Lakini unaweza kujiuliza ya kwamba mbona katikati ya swali ama katikati ya kipindi badala ya wale watu kujibu tukabadilisha swali tukaligeuza. Jibu lake ni kwamba kuna baadhi walikuwa wakitajiana, mtu akipata anamfuata mwenzake anamtajia jibu, halafu anajitegesha nyuma. Ndio sababu ya sisi kubadilisha swali. Ulikuwa nami mtangazaji wako Hamisi Saidi Kabuma wa Fadhakkir TV, jibu uzawadiwe. Nyuma ya kamera ndugu yangu pale Adinani Mchaga. Tukutane katika juma lijalo katika jibu uzawadiwe. Tutakuwa wapi? Basi ungana nasi kuanzia kila siku ya Jumatano saa 1 kamili usiku hapa hapa Fadhakkir TV. Fadhakkir innama anta mudhakkir.
Je, wewe ni mfanyabiashara na unatamani kuongeza viwango vya mauzo katika biashara yako? Usijali. Karibu Fadhakkir TV, tukutangazie na tukukuzie biashara yako. Sisi ni wataalamu wa matangazo ya sauti na video. Pia tuna maelfu ya wafuasi katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii. Hivyo tegemea wateja wengi ukifanya matangazo pamoja nasi. Je, ungependa kufanya matangazo na sisi? Karibu tukutangazie biashara yako. Tuna bonge la ofa. Gharama zetu ni nafuu na salama kwa watu wote. Tupigie simu namba 0718820808. Nyote mnakaribishwa.